Sema amina kama unabarikiwa. Hamjateseka usiku kabisa.
Hapana.
Inakuwaje huwa usiku?
Uwaga ikifika muda wa saa 7
Saa 7.
kama kuna kitu kinatunyonga usiku.
Kuna kitu inawanyonga usiku.
Ndio.
Ehe.
Lakini kuanzia siku ile ulipotuombea
Kuanzia siku hiyo nilivyowaombea, mmelala vizuri mpaka leo.
nimelala vizuri mpaka leo. Ndio mtumishi.
Mbona tumelala au ni baridi? Au ni baridi? Hebu mwambie mwenzako umechoka uondoke. Mwambie nyanyuka toka kama umechoka. Au tufunge ibada? Au tufunge ibada? Hebu geuka baba huko, sogeni hapa, sogeni. Kuna kitu nataka niimarishe kwenu. Sogeni, sogeni. Wangapi walikuwepo Jumatano nilipoona matatizo ambao wanapata wakiwa ndani ya nyumba yao? Niliona siku hiyo usiku ikifika kuanzia, nilisema kuanzia saa 7 hamlali, mnanyongwa, kitu kama inakuwa inawashinikiza kitandani, ambayo nimewambia vitu vingi siku hiyo. Tangu siku hiyo unasema nilivyokutamkia kuanzia leo natuma nguvu ya Mungu mlale kwa amani. Mmelala kwa amani?
Nalala kwa amani mpaka leo mtumishi.
Na kutamkia na wewe ukalale kwa amani. Mama, hebu niambie, labda mama, wewe mama unaendeleaje? Umelala vizuri?
Nalala vizuri mtumishi.
Kabisa.
Kabisa.
Mashetani wanaijua mpaka madhabahu ya Alfa na Omega. Leo watapata kipigo. Sema amina, watamjua Yesu. Hata makata anamjua Yesu. Hata Lucifer anamjua Yesu. Hata ugonjwa unaokutesa unamjua Yesu. Leo pandisha kiwango cha imani, ugonjwa uone ulikotoka. Hata roho ya mateso inamjua Yesu. Leo nataka nikutangazie Yesu yuko mahali hapo, utaondoka naye. Kwa hiyo shwari kuu kabisa.
Amina.
Wala hamjasikia tena chochote.
Hapana.
Ilikuwa ikifika saa ngapi mnakosa usingizi?
Ikifika saa 7:30.
Saa 7:30 mnakosa usingizi.
Ndio. Ndio.
Wewe ndo ulikujaga na asma, kulikuwa unalalia kwenye godoro.
Amina.
Unalala juu, ikifika saa, wakati huo mzee wako yuko nyumbani?
Hayupo.
Hayupo. Sajime, hayupo.
Hapana.
Alikuwa wapi?
Alikuwa Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Ndio.
Ikawaje?
Ikawa ikifika saa 7:30 naweka koronya ya kiti juu ya saa 7:30.
Simama pembeni, simama pembeni. Ikifika saa ngapi? Saa 7:30 usiku.
Ndio. Ndio.
Unaweka nini?
Naweka koronya juu ya meza, najiegesha hivi mpaka asubuhi.
Unaweka furonyo juu ya meza.
Ndio.
Ni kiti au meza?
Ni meza, juu ya meza.
Meza ya kulia chakula.
Ndio.
Sasa unalalaje?
Nalala hivi.
Unalala hivi mpaka asubuhi.
Ndio.
Unaweka furonyo siku zote.
Ndio. Siku zote.
Ambao walikuambia hospitali nini?
Mara ya kwanza waliniambia ni TB, mara ya pili wakaniambia ni asthma.
TB, asthma.
Ndio.
Na ukawa unatumia dawa huko kwenye dozi.
Nimetumia dawa hospitalini miaka 5.
Miaka 5 unatumia dozi ya TB au asthma.
Ndio. Ndio, nilitumia ya TB, wakaja wakanibadilisha wakasema ni asthma, wakaendelea kunipa sindano za asthma. Baadaye nikaja kuacha za hospitalini nikaanza za kienyeji miaka 3.
Kienyeji.
Ndio.
Kienyeji maana yake ni mitishamba.
Miti shamba. Ndio.
Ukatumia mitishamba.
Ndio, miaka 3.
Inatwangwa au inanunuliwa au kuna watu wanakupa.
Kuna Mmasai aliyoko Lunyosambu ambaye nilikuwa naenda kuchukulia, kuna za kutapika, kuna zingine za kuweka kwenye chai, kuna za kutafuna.
Unaenda mpaka Ulunyosambu na ukatumia, bado hujaona matokeo.
Ndio. Bado kabisa ilikuwa inazidi.
Kadri unavyotumia ndio unazidi kuona kifo.
Ndio.
Nini kimetokea mwanangu?
Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia nilipokuja mahali hapa tarehe 18 mwezi wa 11, nilikuwa
Anakumbuka mpaka na mwezi. Tarehe ngapi?
tarehe 18 mwezi wa 11 mwaka jana.
Mwaka gani? Mwaka jana.
Ndio. Nilikuwa mzazi wa mwezi mmoja na nusu.
Mwezi mmoja
Ndio. Nilikuwa nakaa kwenye kiti na mtoto mkononi, mtoto alikuwa anateseka, siwezi kumbadilishia nguo mpaka asubuhi, lakini Mungu ametenda. Nilipokuja mahali hapa kweli nimeona mkono.
ulipokuja hapa Mungu ametenda. Hebu angalia wanafiki, hata kupiga makofi ni shida. Ingekuwa mimi ningesema nadaka upako naondoka naye. Unajua mwingine anaposhuhudia sema na mimi kwa ushuhuda huu navuka viwango vingine. Kuna mtu anavuka kwa ushuhuda huu. Sema ya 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 ya. Hata mtoto huwezi kumbadilishia.
Siwezi kumbadilishia hata nepi.
Nani alikuwa anakusema? Na baba alikuwa nyumbani.
Hakuwepo nyumbani, alikuwa kazini, maana kila akija nyumbani hela atakayepata huko kazini ni ugonjwa tu, mara mimi, mara watoto,
Ni ugonjwa. Kwa hiyo mara wewe
Ndio.
Jamani, shetani anawatesa watu. Shetani anawatesa watu. Nami Mungu ameniita asikutese tena, asitese na uzao wako. Haleluya. Nasema niseme hivi, naona watu ambao mwakani hawatakuwa kama walivyo leo. Naona watu ambao sasa hivi hawana kazi, mwakani watakuwa kwenye kazi zao, wanaajiri watu. Inawezekana, pokea nguvu ya kinabii. Hey, kwa hiyo alikuwa akipata pesa, matatizo yanainuka.
Ni magonjwa tu. Kuna hospitali tulienda kule mjini tukaambiwa kwa siku ni 500,000.
Kwa siku 500,000.
Ndio. Tukaja nyumbani, hatukurudi tena huko, tuliendelea kwenda hospitalini za Ngaramtoni, mara kule mjini Mount Meru. Niliendelea hivyo hivyo, nilipigwa x-ray lakini ugonjwa haukuonekana.
Haukuonekana.
Hapana.
Baada ya kufika hapa, nakumbuka ulikaa mahali nikakunyanyua, nikakwambia naona matatizo.
Ndio.
Nikakwambia tangu sasa navuta hayo matatizo. Umepona kabisa.
Nimepona kabisa mtumishi, maana nilikuwa kabisa naona jeneza, msalaba umeandikwa jina langu, lakini kuanzia siku ile tarehe 18 mwezi wa 11 kweli nimeona mkono wa Mungu.
Hebu mwambie mwenzako, mbona unakuwa mdhaifu mdhaifu? Na hujasikia tena kifua ikibana?
Hapana.
Hujasikia tena unahema kwa shida?
Hapana.
Eti baba, ni kweli ulijua mke wako alikuwa kwenye mateso?
Ni kweli.
Alikuwa hivyo.
Ndio.
Wewe ulikuwa ni wa kuuguza tu.
Ndio.
Pesa uone kinachofanya. Na alipokuja nilimueleza mpaka na habari zake.
Sioni mtumishi.
Alikueleza kutoka ukiwa da?
Ndio amenieleza. Ndio maana nimekuja hapa.
Alikueleza. Ndio maana umekuja hapa. Ongeza makofi kwa Yesu jamaa. Unajua mimi huwa sina kona kona Sina kona kona. Na mimi sio wa kumuita mke wa mtu tukaongea ofisini kwamba usimwambie mume wako Tumemaliza no, na kueleza na mwenzi wako. Hapa hatuna asiri. Nataka mume wako awepo nikueleze ukiwepo. Hii inakuwa tamu zaidi. Sema amina kama unabarikiwa. Wangapi leo wanasema na mimi natoka, na mimi napokea, na mimi navuka. Kwa Yesu yote yanawezekana. Ndio maana umekuja baba. Sasa sikiliza, katika ulimwengu wa roho adui huyu alikushambulia mpaka kila kitu unachokipata hakikai kwenye mikono yako. Na huyu mtu ni mtu, sio shetani, ni mtu ambaye amebeba roho ya shetani, anawashughulikia, ambaye hakutaka muendeleze maisha katika hiyo ardhi. Ulipokuja hakutaka uje. Alichofanya, alianza kukushambulia na alikuwa anapanga ufe, yaani wewe ulikuwa uzikwe. Kilichotokea, alikufuatilia mpaka huko kwenye kazi, wewe unaokota fedha, watoto wanaugua. Huku wanapojaribu kutafuta Mungu, mashambulizi yakaanza kwako. Na ndio nikamwambia, mwambie mume wako namtaka. Tukiwa hapa madhabahuni, wakati ameanza kupata neema, mashambulizi ilikuja kwako, ukawa ni mtu wa kuugua.
Ndio. Ndio, ni kweli.
Ni kweli?
Ni kweli.
Ukaugua mpaka ukawa unashindwa kuelewa ni nini hiki. Unaona Nikamwambia mwambie aje nikupake mafuta mengine. Kuna nguvu nitaachilia ndani yako. Kuna vitu natakiwa ukamiliki na uanze hatua. Miaka ambayo maadui wamekuchezea, nataka wakaone Mungu akikulipa. Nataka maandiko yanasema miaka iliyoliwa na pare na tunutu itarejeshwa. Miaka aliyokutesa adui wako inalipizwa, atarejeshiwa, itarejeshwa kwako na utamiliki vitu vyako. Sema amina kama unabarikiwa. Nani amekutendea mwanangu haya?
Bwana Yesu.
Na juzi mlipokuja naona tu akati tamaa, kila ibada yupo, katikati ya ibada yupo, wiki Jumatano yupo, na kuona tu ukati tamaa. Umeona? Umeona nguvu ya Mungu kabisa.
Nimeona mtumishi. Kabisa kabisa.
Na alipokuwa anaumwa unajisikiaje?
Sikia vibaya.
Unajisikia vibaya.
Ndio, ndio.
Sasa hivi angalau mna amani, mnafanya shughuli za nyumbani, kila kitu.
Sana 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 kabisa kabisa.
Unajisikia vizuri kabisa. Pesa zimepona hospitalini.
Ndio mtumishi.
Ilikuwa mara kwa mara pesa hospitalini kwa madawa ya kienyeji. Kwa ulikunywa lita ngapi? Nyingi sana.
Asihesabiki mtumishi.
Haihesabiki.
Nimekunywa miaka 3.
Miaka mitatu.
Ndio.
Miaka mitatu kwa siku moja Yesu anageuza, anakuwa mzima wa afya njema. Miaka mingi iliyopita, leo amini Yesu anageuza, mambo yanakuwa shwari tu. Yesu ametenda.
Na walikuwa wanamtafuta juu kijana juzi nilikuwa namwambia na anataka kufa. Ndio nilikuwa nimemuona akiwa nyumbani.
Ndio. Ndio.
Ndio leo umemleta.
Ndio.
Hafi tena.
Amina.
Hafi tena.
Amen.
Ataishi tena. Hebu mshikane mikono na mke wako. Baba, asante kwa sababu wewe ni mwema. Wewe ni Mungu na umefanya. Asante kwa sababu umefanya mambo ambayo sio kwa akili zetu, ni kwa nguvu zako. Umenitumia kama chombo chako na watu hawa wakakuona. Angalia, hii ni ndoa Mungu, na wameshikana, wanapendana. Wamekuwa kila wanachotafuta, adui anapita akitafuta kuwaua. Lakini safari hii namtangazia hatamweza. Uganga, wachawi, mizimu, maneno yaliyonenwa kwenye familia na kwenye ndoa hii leo na yafutilia mbali, nikituma radi za moto kwenye hiyo ardhi, kwamba naamuru vitu vipya vianze kutokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Naagiza nguvu ya Mungu iendayo kwa kasi ikarekebishe mambo. Ninaona mchanga. Ninaona mchanga nyumbani kwenu. Naye?
Ndio.
Sema kwa sauti basi.
Ipo kabisa mtumishi.
Naye mchanga nyumbani?
Ndio.
Kwani nimefika nyumbani kwenu?
Hapana.
Ninaona mchanga nyumbani kwenu. Then naona mchawi akisema hawatajenga mwishoni hapa. Na kila mkitafuta namna ya kujenga inakuwa nzito, inakuwa nzito. Kuna mchanga?
Ndio.
Mimi naona mchanga. Mna mchanga?
Tunaye mtumishi.
Mchanga na nini?
Na mawe.
Na mawe.
Ndio.
Yako nyumbani kwenu?
Ndio.
Mimi sijafika kwao lakini naona mchanga. Nataka nifufue uanze kujenga.
Amina.
Inawezekana. Babu, hii nguvu itacontrol vitu vije.
Amina.
Mbingu ikisema ina control vitu vije.
Amen.
Kuna vitu mmekuwa, huyu mtu alipoona mnaendeleza vitu aliwashambulia. Aliwashambulia. Nataka niwarudishie uchumi wenu.
Amina.
Nitatamka jambo hapa. Ukifika nyumbani, ushike ile moto utazame. Kuna vitu vinanizuia. Utachota kidogo, Jumatano kuletea. Nataka niwatangazie. Utaanza kuona yaani kuna vitu utashangaa tu. Yaani hautatumia nguvu nyingi, utaona kuna vitu vitaanza kutokea ambao unasema, hivi mbona ilikuwa nzito? Kwa sababu kuna nguvu amewafunga. Msiendeleze. Sawa? Haya, mshike mikono, mshike mikono. Baba, katika jina la Yesu, naachilia nguvu katika mikono yao, na ukombozi na neema imeanza kwao. Heshima na mamlaka na utajiri na upenyo umeanza kwao. Watakutukuza, watakushuhudia kwa mataifa. Kijana huyu unamfunika katika nguvu za pekee. Mauti una nafasi ya kumfuatilia. Narekebisha mishipa, awe mwanaume ambaye atakuja kutegemewa siku za mbeleni. Na mtabiria roho ya neema na uhai. Ataishi kijana huyu. Natamka roho ya uzima, hutakufa, utaishi. Kila anayekufuatilia leo nimekufunika katika nguvu za Mungu, hawatakuweza tena. Na kuanzia leo mikono yenu inabeba moto, silaha kwa ajili ambaye alinena vitu vibaya kwenye ardhi yenu na kwenye maendeleo yenu. Nimetamka na imekuwa hivi ambavyo mmeshikana, naunganisha nguvu ya Mungu mpaka kwenye ardhi yenu. Nikitamka kuanzia leo mpaka Jumatano, mambo yaendelee kutokea. Amen. Jumatano naleta. Amen. Amen.